Unapoona Allah akufungulia maisha bila ya kuwa na una ucha Mungu wa muasi na anakufungulia maisha yako, tahadhari, sababu Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na atakayemwogopa Allah na kumcha atamjalia njia za kufunguka kwenye maisha yake, maisha yawe mepesi. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na sehemu nyingine yaj'al lahu min amrihi yusra, mambo yatakuwa mepesi yako. Sasa wewe ukijiangalia, mimi takuwa sina, swala zangu wenyewe ndio za kubahatisha bahatisha za Ijumaa mpaka Ijumaa, sina uchamungu wowote, nimezungukwa na maasi, lakini mbona maisha yangu nayaona mazuri? Najiona afya unayo, watoto alhamdulillah, maisha yanakwenda vizuri, lakini huna katika uchamungu. Hiyo ni indhar, ni onyo kubwa, watakiwa uzinduke. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, zamani wale watu wa kaumu fulani walipoyasahau yale mauidha waliokumbushwa nayo, kinachotakiwa nini baada ya kusahau mauidha mleletewa na Allah? Simpewe adhabu. Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu. Hatta idha farihu bima utu, mpaka pale walipofika wakati wanafurahi kwa vile walivyopewa. Akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tukawachukua ghafla kabisa.